Hajar al-Aswad. Kuna hizi 1, 2, 3, 4 zina maana yake. Baada assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kona hii ni muhimu sana hii kwa haji, kwa sababu hii ina kazi katika hija yako, ina kazi kubwa hii. Kazi yake kubwa ndipo mahala ambapo tawafu inafanyika. Tawafu kule kutufu unaanzia hapa kwenye kona hii hapa, haianziwi hapa wala hapa. Kuna sehemu yake maalum ya kuanzia tawafu. Bahati nzuri, bahati nzuri sana, serikali ya Saudia tunaombea kheri, wameweka alama za kijani za mahala ambapo kunaanzia nini tawafu, lakini kwenye kona hii hapa ukishaanza hapa na unakaa hivi, maana yake utakuwa unakwenda anti-clockwise, utakuwa unakwenda hivi. Ukianzia hapa, namna ya kuanza tawafu, ukiweza utakwenda moja kwa moja kugusa hii Hajar Aswad, jiwe jeusi hapa. Hili jiwe jeusi imeitwa kona ya Hajar al-Aswad kwa sababu ndipo kunapopatikana Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Jiwe hili asili yake ni peponi. Hili limetoka peponi. Yaani ukilishika umeshika jiwe lililotoka wapi? Peponi. Baadhi ya ulama katika vitabu anasema hata watu walioingia peponi wakati huo hawakuweza kulifikia hilo jiwe, lakini jiwe hilo Mwenyezi Mungu ameliweka na asili yake ni jeupe. Ili jiwe kana bayadha kabayadhi laban fasawadatuhu dhunub, likuwa jeupe kama weupe wa maziwa, madhambi ya binadamu ndio aliyofanya ikawa jeusi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha anzala Adama maa thalathati ashya, katika hadithi nyingine ma arbaati ashya. Ukienda na hiyo ma arbaati ashya kwamba Mwenyezi Mungu alimshusha Adamu alayhi salam pamoja na vitu vinne, almau walmilhu, kwamba alimshusha ma almai walmilhi, maji na chumvi, wa hajar al-aswad wal hadid, wa hajar al-aswad al-hadid, na pamoja na hili jiwe. Pamoja na hapo, wa kwanza kutufu al-Kaaba. Sasa nikirejea tu kwenye kitabu ni I'anatu Talibina kwa wasomi, sherh ya Fathul Mu'in, kwamba wa kwanza kuhiji al-Kaaba walikuwa ni malaika miaka 2000 kabla hata Adamu hajafanyaje, hajaumbwa. Kwa sisi wanadamu wa kwanza ni Nabii Adamu alayhi salam. Kwa hiyo tawafu unaanzia hapa. La kwanza linalowahusu sana katika hija ni hili, tawafu unaanzia hapa, utakwenda mzunguruko wako kwenda. Ngoja kwanza tuelekeze namna ya kutufu, alafu tutaelekezana maeneo matukufu. Piga saba, ukimaliza saba taratibu yake unakwenda mahala pembeni kidogo hapa Alkaaba kama hapa hivi.
Hii ni makamu Ibrahim. Iko mbali kidogo hivi, makamu Ibrahim. Utaona ukiangalia Al-Kaaba kuna kitu kama chupa hivi. Ile chupa kama vile ya dhahabu, imejengewa na dhahabu. Nadhani mkiangalia TV mnaona hiyo. Ile ni makamu Ibrahim, yani ni mahala aliposimama Nabiullah Ibrahim. Pale makamu Ibrahim kuna ilmu mbili kubwa. Kwa nini pameitwa makamu Ibrahim? Ilmu ya kwanza sura 22 aya 27. Waadhin fi nnasi bil haji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Aya hiyo, tangazo hilo kwamba watangazie watu hija. Ibrahim aliambiwa, akasema mimi nitawezaje, sauti itawafikiaje? Ambaye tangaza, mubalighi ni mimi, we tangaza, atakayefikisha ni mimi Allah. Basi akawatangazia watu haji. Mahala alipowatangazia ndio hapo haji utakapokwenda kupaona ni mahala panapoitwa makamu. Kwa hiyo pameitwa makamu Ibrahim, sababu ya kwanza ni hiyo. Kwa hiyo kuna sababu la azali, sababu ya kitangu na tangu. Sababu ya pili kuitwa makamu Ibrahim, alisimama hapa, utaona iparefu, halafu Ismaili akasimama hapa. Unaona hiki kichumba hiki, Ismaili alisimama hapa. Hii inaitwa Hijiru Ismaili. Hiki Hijiru Ismaili alisimama hapa, halafu ndo akawa anampa tofali za kunyanyua msingi wa Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu qawaida min albayt, lakini na nani? Wa Ismaili, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Hizo aya ni sehemu mbili, ya kwanza makamu Ibrahim na nyingine ni Hijr Ismail. Hiyo aya unaweza kuiona, aya hiyo unaisoma siku zote kwenye Qur'an, lakini utaona aya hiyo ilikuwa inazungumziwa sehemu gani hapa. Na sehemu hii Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, akasema watakhidhu maqama min maqami Ibrahima musalla, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, mfanye sehemu aliposimama Ibrahim, pafanyeni ni sehemu ya kuswali. Waswali nini? Ni rakaa mbili za tawafu. Usalli rakaatai tawafi lillahi ta'ala. Rakaa mbili unatakiwa uswali hapa makamu Ibrahim, hapa hupawezi wakati wa hija. Hicho kiminyano chake hapa utaminywa, ukiswali hapo kisujudu tukaweka mguu shingoni, wala hakusudii. Ukitaka kumchungulia na wewe kwenye sijida, kaweka mguu kwenye mdomo. Umefahamu? Tabu zote za nini? Usiswalie hapa, tafuta mahala pengine. Umefahamu? Popote utakaposwalia wewe umeswali. Hii ni kitu muhimu. Baada ya kumaliza nini? Tawafu ni rakaa mbili, ndugu zangu, rakaa mbili za baada tawafu, baada ya kutufu. Tushamaliza kuzunguruka mzunguruko, mnakumbuka? Hapa tunakuja hapa sehemu tukufu kabisa ambao watakhidhu maqama Ibrahima musalla. Sasa ukiswalia pale, ukiswalia kule, swalia hivi, lakini baada ya tawafu wahesabika kama umesimamia hapa, kwa sababu sharaful makani nayo inawindwa, utukufu wa mahala, sio kwamba aliposimama Ibrahimu hapa kuna jambo. Mbona Mungu anasema watakhidhu maqama Ibrahima min maqami Ibrahima musalla? Kuna jambo. Jambo gani? Kuna utukufu fulani Mungu mwenyewe anaujua, lakini ukiswalia popote hakuna neno. Ukishafanya hivyo, hatua inayofuata sunna. Hatua inayofuata, nenda ukanywe maji ya Zamzam hata kama huna kiu. Nenda ukanywe maji ya Zamzam hata kama huna kiu. Mtume Muhammad Kwa aliyefanya utaratibu hivi huu anasema man tafa bil bait fasalla min maqami Ibrahim au fasalla khalfa maqami Ibrahim wa shariba ma'a Zamzam ghufira lahu min dhunubihi balaghati ma balaghat. Atakayetufu al-Kaaba akaswali rakaa mbili makamu Ibrahim, kisha akenda kunywa maji ya Zamzam, anasamehewa madhambi yake kwa kiasi chochote alichofika yale madhambi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba vile kumaliza kwako kutufu tu wewe ushasamehewa madhambi yako. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuli khatwatin takhtu biha fi tughfaru dhunub, kila hatua ambayo unaoikata, hatua ya kwanza ile unazunguruka, madhambi yanasamehewa, madhambi yanasamehewa, madhambi yanasamehewa. Hata usiseme kitu, bora usilete mzaha tu, madhambi yanasamehewa, madhambi yanasamehewa, madhambi yanasamehewa. Lakini baada ya kumaliza, hilo ni jambo muhimu. Hayo ndio muhimu ya kutufu. Tuanze la kwanza, lazima uanzie wapi? Hajar al-Aswad. Uanzie wapi? Hajar al-Aswad. Ukishaanzia hapa wewe zunguruka tu, hata ukawa bubu wewe zunguruka tu, bora umalize mizunguruko ya watu mingapi? Saba. Ushamaliza, njoo makamu Ibrahim, piga rakaa mbili. Rakaa ya kwanza usisome sabihisma wala usisome sura yoyote, soma qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad, hizo mbili. Na uzoefu wetu wa kusomesha madrasa, hata yule ambaye alikimbia madrasa lazima hizi atakuwa kashazisoma, kakimbia wakati madrasa kashafundishwa hizi, sababu hizi ndo za mwanzo mwanzo. Qul ya ayyuhal kafirun na nini, qul huwallahu ahad. Soma hivyo, sitie ufundi ukasoma surati al-Baqara nzima. Kila kitu kina utaratibu wake. Ili upate hizo fadhila, soma qul ya ayyuhal kafirun kama alivyofundisha Mtume, na soma qul huwallahu ahad. Baada hapo nenda kanywe maji ya Zamzam. Tumemaliza hapo. Hivyo ndio namna ya kutufu. Sasa tuje katika tawafu. Naam, watu wapate faida. Hakuna maiki nyingine.
Hiyo rakaa mbili za makamu Ibrahim,
Naweza kufanya kazi siku moja.
Maana yake rakaa kwanza Fatiha na kafirun.
Sawa sawa, ni vizuri hapo wewe umeleta irshadi zaidi, Mungu akulipe, kwamba sura ya kwanza ni qul ya ayyuhal suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Hapo kungeleta talabus kidogo kama usingeeleza hayo maelezo. Mtu angefika tu pale akasoma qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, alafu achanganya na qul huwallahu ahad hapo hapo, ungefanya hivyo? Ni suratul Fatiha alafu inafuatia nini? Qul ya ayyuhal kafirun, alafu suratul Fatiha tena, alafu qul huwallahu ahad. Unajua bwana, hizi semina za hija hatusomeshani darasa, tunaelekezana namna ya kuhiji, ndivyo sivyo? Haya maelekezo namna ya kuhiji. Ndio maana hatutakuambia Imam Malik sio anasemaje, Imam Abu Hanifa sio anasema. Sisi tuelekezana namna ya kuhiji. Nyinyi mmeenda kufanyaje? Kuhiji. Mkirudi anayetaka darasa ya hija kwa maimamu wote wanne na nini ataona mashekhe, ndivyo sivyo? Lakini sisi tuelekezana namna ya kuhiji, tena hija moja tu ya tamattu'i ndio hija yetu. Hija gani? Ukishatoka hapa, tusipatoka hapa, nataka nifundishe yale muhimu kwanza, halafu tuje yale ya fadhila.
Na nisichanganye fadhila na yale ya muhimu, sawa? Hapo nimesema hata usiseme chochote umehiji. Ukishamaliza hapo, tushakunywa maji ya akina mama, hivi tuko pamoja? Sasa naomba kidogo hapo mnipishe hapo wazee kidogo hapo, wengine warudi nyuma hivi ili tuonyeshane kidogo. Hizi nguzo zimejipanga vizuri. Naam Sheikh. Swali zuri sana mzee wangu, Mungu akulipe kila la kheri. Kutufu tunatufu mara saba. Ukishatufu hiyo mara saba umeshamaliza tawafu zetu. Sisi tunaofanya hija ya tamatui, niende taratibu hapa. Tunatufu tutatufu mara tatu. Labda tuseme hivi, tutakapofika Maka, sababu tunaweza tunakwenda baadhi yetu na Ethiopia Airways na wengine tutakuwa makundi mawili, lakini jumla tu, utakapofika Maka, jambo utakalotakiwa kufanya ni hili nalokuambia sasa la kutufu mara saba. Sawa? Kisha tufu, piga raka zako mbili ni sunna, kunywa maji ya Zamzam ni sunna. Hiyo yote inakutengenezea credit ya kusamehewa madhambi yako, sawa? Ni mara moja tu kwanza. Hapo wazee tutaonyesha hapa kuna nguo na namna ya kuzivaa, tutavaa, lakini haitokuwa kuvaa kama tutakavyokuwa huko. Huko mara nyingi ukivaa watu hamna mwenye habari na wewe, lakini useme sasa uvue suruali sui nini uvae hizi tu, itakuwa mtihani. Lakini sasa hapa tu ninaomba hapa wazee kidogo mnipishe hapa niwaonyeshe kitu. Tumeshakunywa maji ya Zamzam. Kwanza mzee wangu hilo limeeleweka, alhamdulillah. Tutakwenda sehemu inaitwa Sai Masaa. Baada ya kunywa si mbali, ni kama nusu mita au mita moja mbili tu hivi tatu nne, si nusu mita hapana, ni kama mita 5 6 hivi. Sehemu ambayo unatakiwa kufanya kitu kinachoitwa Swafa, Swafa wal Marwa. Swafa ni mlima, sawa eh? Swafa ni mlima. Tujalie huu ndio mlima wetu Safa, sawa, au pale ni mlima Safa. Sasa kuna nguzo kama hivi, mlima Safa tufanye ni huu hapa, maana tangu hapo iko wasiku hizo wamejengea ndani ya jengo. Ukishamaliza utakuja hapo, utaanza habari yako ya nini, ya Safa. Utasema inna Safa wal Marwa min sha'airillah, inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Haya inaendelea, lakini yatosha kusema hivi. Ukishasema hivyo, wewe unazunguruka tu. Hapa ni mlima Swafa, utazunguruka naanzia hapa. Nizingatieni ninavyokwenda. Bismillah. Hapo njia wazee wako hapa tunakwenda tu, tunaenda. Kuna sehemu hii utaona alama za nini, za kijani juu hapo, unatakiwa uende mchaka mchaka kwa mwanamume, sio mwanamke. Utachangamka kidogo, ukimbia, lakini utaendelea na safari yako. Mlima Marwa ndio ule pale. Ukishafika hapa, hii ni moja, hii ni nini? Moja. Alafu unaanza safari yako tena. Wewe unatembea, tunajua hija kutembea tu.
Mungu ameweka fadhila zake katika mwendo. Unarudi, warudi pale pale ulipoanzia tena. Ukifika pale sasa, ile ni ngapi? Mbili. Sawa eh? Twende tena, waanza safari yako.
Semi chochote ukishafika hapa.
Tutasema hatusemi chochote. Hizi ni fadhila muhimu kwamba je, kwa mtu alikaa kimya tu hija yake haina shida? Haina. Ndio maana ya kwanza ile kimya, lakini kuna fadhaila tawafundisha. Nimesema tuanze yale muhimu kwanza. Wewe unakwenda tu hapo katikati, unaomba mambo yako, ni ya maneno yote ukiomba dua yako inajibiwa. Tutakuja huko kwenda mpaka unafika hapa. Wapi tena? Wote twende hapa ni Marwa.
Ina maana zile namba witiri zote
zitaishia huku. Ukiona umezunguka saba imeishia kule, kumekosea, umefahamu? Kwa hiyo utakwenda mpaka unakwenda, ukifika kwenye kule inakuwa ni ngapi? Ya nne. Hivyo hivyo utakwenda ukifika kule tano, uje tena ukifika hapa ya ngapi wote? Halafu unakwenda ukifika kule ngapi? Saba. Ukishafika kule Marwa sasa ni saba. Kinachohitajika sasa ni kunyoa. Sawa, ni kufanyaje? Kunyoa. Kunyoa unaanzia nywele tatu na kuendelea. Sawa, utanyoa kwa sababu ni vizuri usinyoe pale nywele zote, kwa sababu baadaye utakuja kufanya hii ibada peke yako ukitaka kumfanyia mzee wako aliyekufa. Hiyo ndio umra, hiyo ndio umra. Ukisikia watu wamekwenda umra wanafanya hayo mambo matatu, ni mambo mawili hapo: kutufu, kusai na kunyoa. Ndio umra. Mambo mangapi? Matatu. Ninamuomba ambaye hajaelewa ndo anyoshe kidole. Ndio. Ukifika hapo wewe mchaka mchaka, huwezi kufanya ule mchaka mchaka, tembea tu, kama ni si lazima ufanye, lakini ni katika kutengeneza credit ya ubora wa hija yako.
Unaofanya mchaka mchaka kutoka hapa mpaka wapi?
Mpaka mwisho wa hizi alama, kutakuwa na alama zile. Unakuwa mstari kama hapa mpaka pale, ukiisha basi.
Nikapenda mzee wangu
Hapa wewe unatoa faida kubwa sana kwa maswali haya. Maswali ndugu zangu, ukiwa wajua hujui, unaona hili swali hili litaongoza watu, uliza. Hujui pia uliza. Naam. Nywele utafanyaje?
Nyembe za kunyolea zipo.
Nyembe utapewa wewe hapo. Ukiondoka utaondoka pia na wembe kidogo kwa ajili hiyo. Sawa mdogo tu kule kule, unaweza ukanunua mwenyewe ukitaka.
Inaruhusiwa kuchukua zile yembe zenye vitu.
Inaruhusiwa.
Ni kitu kinachokata.
Lakini bora tukiondoe nywele.
Sisi kidogo, mimi kwa kabila yangu watu wanyoa na
Ni vizuri, ni vizuri.
Naweza kuwa na kisu kikali nikanyoa.
Unaweza. Sasa imeeleweka. Baada, ngoja kwanza nitaruhusu maswali. Baada ya hapo umeingia kwenye kitu kinachoitwa umehalalika. Umehalalika.
Tahallul ni kuhalalika. Umehalalika maana yake nini? Kuna makatazo yamefundishwa hapa na ustadhi. Pale usipake manukato, tumeambiwa hapa. Usinyoe pia uliambiwa, si ndivyo? Ukishahirimia pale kwenye miqati, usivae kilichoshonwa. Sasa utavaa kilichoshonwa. Unaweza ukapaka manukato, unaweza kuoa tu, ndio huwezi kuoa wala usipose mabwana. Usioe wala usipose. Hauruhusiwi mpaka hija ishe. Usiwe na haraka, hija mpaka ishe. Usio ukaoa kule, hatari. Kwanza ndoa yako itakuwa haijaswihi. Kuna baadhi ya mambo ambayo utakuwa umeruhusika, si yote. Umeeleweka? Imeeleweka vizuri? Hapo unakuwa free sasa, utakuwa uko free na hizi nguo. Hizi nguo zina tabu hizi. Nani anaonyesha namna kuvaa? Watunguja. Wanawake pale, mbona mjauliza kwamba mnanyoa vipara au pale baada ya tawafu unaondoa nywele kidogo tu. Mwanamke utavaa hivyo hivyo ulivyo, isipokuwa tu haya yaliyoelekezwa hapa, usifunike uso kama hivi. Kuvaa niqab haitakiwi, sawa eh? Au kuvaa gloves. Hata huyu mwanamume mwenyewe kuvaa gloves. Bismillah. Hii ni demonstration ya namna ya kuvaa. Sasa unajua usimame wapi ili watu wote wakuone. Unaweza.
Alafu shehe anaendelea na kuona nini? Wanawake wanaruhusiwa kwenda na yale manywele yao.
Swali zuri. Wanawake mawigi eti
wanakuwa na mawigi au manywele yale ya kusokota yale.
Haifai. Haifai. Kwanza ile Jama, salamu alaikum warahmatullah. Tukio muhimu hili la kuelekezwa namna ya kuvaa hiram.
Nashika hivi kushoto.
Usipojua hili utaadhirika, utaona hija chungu, kwa sababu ndani huko huyu kavaa suruali lakini haitakiwi.
Unarudisha hapa. Unakwenda hapa. Tuko pamoja.
Unaona? Sasa kuna mikanda ile. Ukiona vipi unaweza ukafunga na mkanda. Iwe ni vizuri wewe juu kitovu. Hata kuruhusiwi. Hairuhusiwi kabisa. Unakuwa hivyo hivyo.
Katika hali ambayo miguu unapotembea hatua zile
unaweza. Huruhusiwi bukta, huruhusiwi chochote ndani. Hiyo tu
kama ilivyo.
Ninaomba wazee msije mkakata tamaa kwenda hija kwa hili. Ni kwamba ni hivyo tu, na watu wanavaa mamilioni kwa mamilioni. Ndio kwa siku ngapi? Ndio mpaka ukinyoa nywele. Ndio ile ndio maana tukaita tahallul, yani unahalalika, unakuwa huru sasa. Hii kidogo inakosesha uhuru, lakini sio tabu, yani utazoea, utaona jambo la kawaida. Kwanza mwenyewe utatamani kuvua. Tutaelekeza hii. Anauliza hali hii ya kuwa hivyo hamna chochote ndani, siku ngapi? Ni tangu utakapo, mathalan kama wewe utakuwa unaenda na Ethiopian Airlines, kile kituo utakachofika kule utavalia kule, hapa utaondoka na kanzu yako na nini. Ukifika kule, ukipata nafasi ya kuoga utaoga.
Utajiandaa vizuri, alafu zile suna suna zote mlizoelekezwa hapa utazifanya, alafu utavaa. Hiyo ni siku ya kwanza, sawa? Utapanda ndege katika hali hiyo, utafika Maka kwenye hali hiyo. Ukishaanza kufanya hii tawafu, ukaenda Safa na Marwa kama tulivyofanya, sawa? Umevaa hivyo hivyo, na hata kukimbia utakimbia hiyo hiyo hii kutrot. Alafu ukishamaliza utanyoa, ukishanyoa unarudia nguo zako za kawaida. Wewe mwenyewe unaweza ukakwangua, ukitaka mnyoaji wapo tu atakunyoa, hakuna shida. Ngoja kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, tumalize ile alafu tutakuja. Hebu wakati wa kunyoa kwanza hizo nyembe. Anywele utaweka tu kwenye dustbin.
Naenda na
Ngoja kwanza, hii ya chini imeeleweka eh? Tayari. Twende ya juu. Hilo bega hilo lifunike, bega funika,
Nianze kufunika.
Funika. Sasa hebu bwana, maana wewe sasa hivi ni alhaji kabisa, mwisho mzee Katungunya, anza hapa kufanya tawafu, tawafu kudumi, twende zunguruka. Mnaona hapo? Ehe. Hii ngapi? Moja, twende.
Angefanya atuonyeshe nia anapotia.
Unasema tu bismillah. Bismillah. Twende twende habibi.
Bismillah, Allahu akbar.
Uelekezi mkono wako kwenye
Vizuri, elekeza hivi Alkaaba. Alkaaba yenyewe kubwa hivi alivyoelekeza atafika tu. Twende. Sawa, ataelekeza.
Atoe mfano hai.
Sawa.
Hapo hapa tuko katika somo muhimu.
Sawa.
Atoe mfano hai wote.
Sawa, twende twende twende. Hapa amefika ya tatu. Bismillah Allahu akbar kwenye Alkaaba, elekeza elekea Alkaaba. Bismillah Allahu akbar. Akishafika hapa ndio atafanya kile alichokuwa anataka kukifanya, kuvaa rubega al-itiba. Hiyo ya tatu, alafu atamalizia tu sasa. Si ndio hiyo tatu za mwanzo? Twende. Ile ya tatu, bismillah Allahu akbar. Twende twende Maula.
Bismillah Allahu akbar.
Twende twende.
Bismillah Allahu akbar. Dua zingine zozote unazoweza unaendelea.
Hapa unaomba dua, si lazima Kiarabu. Utaomba dua unaijua Kiingereza vizuri, wewe sema tu Kiingereza, bora uwe na unyenyekevu. Kidigo, omba dua Kidigo kama unaweza, Kizaramo, Kingindo, Kidengereko, muombe Mungu mambo muhimu unayojua wewe. Usiende Maka ukaomba Mungu akupe baskeli safari yote hiyo.
Bismillah Allahu akbar.
Sita.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Jama, imeeleweka namna kuvai, haina tabu. Sasa kuna maeneo muhimu ya dua. Kasha. Ngoja nikupeni umuhimu. Kwa nini tunazunguruka hivi? Kwanza ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad, Khudhu anni manasikakum, Mtume asema chukueni kwangu mimi ibada zenu za nini? Hija na umra. Lakini mitume wote wamezunguruka hii Al-Kaaba. Sasa watu wanaoenda kwenye Al-Kaaba wanatofautiana. Kuna mwingine anaitazama tu Al-Kaaba, haswali hata rakaa moja, labda rakaa za faradhi, yeye kazi yake kutazama tu, huyo naye pia hajakosa. Mwingine akifika kwenye Al-Kaaba hana analofanya ila kuswali eneo lile la Al-Kaaba. Ni eneo tukufu sana kufanya ibada zake za kumwelekea Mungu. Mwingine atatufu. Ni nani mwenye fadhila kubwa? Mwingine atatufu na ataitazama Al-Kaaba na ataswali. Nani mwenye fadhila kubwa? Kuna hadithi mimi nimeiona kwa wasomi katika Ash-Shi'bu ile Al-Baihaqi, hadithi daraja yake ni hasan, kwamba anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa kwenye Al-Kaaba anashusha rehma 120, 60 ni kwa wale wanaoizunguruka Al-Kaaba, 40 kwa wale wenye kuswali, lakini iliyobaki ngapi? 20 kwa wale wenye kutazama tu Al-Kaaba. An-nadharu ila al-Kaaba ibada, kutazama Al-Kaaba ni ibada. Ile si jiwe la kawaida, ile si jengo la kawaida. Kuonyesha si jengo la kawaida. Hapo ukiswali ili swala yako iswihi, watakiwa uelekee hapa hii Al-Kaaba. Sasa wewe waenda kukutana nayo live Al-Kaaba, mahala ambapo dunia nzima wanapaelekea mara tano kwa siku wakati wa kiswali, wanaelekea hapa, ni mahala patukufu. Mtume akasema an-nadharu ila al-Kaaba ibada, kuangalia tu, kuitazama ila al-Kaaba ni ibada tosha. Lakini angalia maksi zake si kubwa kama za yule atakayefanyaje. Wewe ukifika hapa Maka unaweza ukafanya hii tawafu. Narudi tena mzee kwako, swali muhimu sana uliuliza. Ukishamaliza zile yale mambo yako muhimu ya kutufu, hizi nyingine utakazofanya ni sunna tu. Unaweza ukafanya saba saba kwa idadi utakaoitaka wewe. Saba napumzika, ushamaliza hii, ukarudia tena saba, napumzika, ukarudia tena saba, watu wanafanya tu, na hii ndiyo sunna. Unajua ukiingia msikitini kuna sunna inaitwa tahiyatul masjid, si ndio? Waswali rakaa mbili za tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ya kule katika Masjid al-Haram, msikiti ule ni kutufu al-Kaaba. Ukifika pale nenda ukatufu al-Kaaba. Namna ya kutufu kuhusiana na watu hapa, kuna watu wa namna nyingi, mataifa mbalimbali. Tabia ya Mtanzania yatofautiana na tabia nchi nyingine, ndivyo sivyo? Wengine watakusukuma, we usisukumane. Mwingine atakukanyaga, we usilipize kukanyaga. Wewe pale kuwa mstaarabu kupita kiasi, ili lililokupeleka litimie kwa salama. Tunakwenda pamoja, japo kule watu wakanyagani makusudi, lakini kuna wakati mwingine waweza ukapandwa na hasira, namna mtu anavyokupiga, unapigwa pushu, hujakaa sawa, unapigwa nyingine, hujakaa sawa, mtu kama vile kukusukuma. Kama una hasira waweza ukapigana. Usiharibu hija yako, usiharibu hija yako. Msongamano tangu hapo ni mkubwa, na wale hawakusukumi hivi hivi, wanataka nao fadhila. Wakati mwingine anakusukuma, anataka kupata namna ya kutambua vizuri engo hii Hajar al-Aswad, namna yake ya kutambua iko karibu na mlango, ni mita kama baina yake na mlango ni kama mita moja tu hivi, Na mlango iko karibu zaidi na mlango. Mlango hauko katikati, uko karibu zaidi na huku, kama unavyoona hapa walivyoishiria. Eneo hili kati ya Hajar al-Aswad na mlango kunaitwa Multazim. Wewe tujua, ukiona hilo neno jina Multazim la kupa shida, jua ni eneo lililokuwepo kati ya Hajar al-Aswad na mlango. Eneo hili limeitwa Multazim kwa sababu Mtume Muhammad alikuwa analazimiana nalo sana. Fika hapo anabusu na anaomba Mungu. Ni moja ya pointi. Unajua jengo lote lina utukufu na mzunguruko wote una utukufu, lakini kuna sehemu ambazo ni tukufu zaidi. Hivyo vituo ambavyo ni tukufu zaidi, ndugu yangu, ukifika hapo omba mambo yako ya maana. Bila shaka katika dua zako kuna yale ambayo yameshindikana kabisa. Hapa ndio sehemu yake. Usiombe kupata kofia ya fahari hapa. Hapa omba mambo ambayo ni muhimu. Fahamu? Ni eneo hili Mtume asema dua zinaitikwa sana, ni Multazim, yani eneo hili. Na utakwenda Nabii Adam alipofika hapa alisema, Allahumma anta ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dhirati wa ta'lamu hajati fa'atni su'uli wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li dhanbi, mpaka mwisho wa hiyo dua. Kila mtume alipofika hapa alipang'ang'ania, ndio maana pameitwa Multazim, biltizami ibadullahi salihina fiha au fihi, kwa vile ambavyo waja wa Mungu waliposhikamana napo, bitizami maa bibihi. Hapa ni Hijru Ismaili. Unaona hiki kinusu duara hiki, tulisema ndipo aliposimama na Ismaili wakati anapokea kunyanyua msingi wa Kaaba, sababu huu msingi huu, hili jengo unavyoliona lilijengwa asili, lilijengwa na Nabii Ibrahim. Palikuwa ni patukufu kabla ya Nabii Ibrahim, lakini kulikuwa hakuna msingi kama hivi. Aliyenyanyua ni Nabii Ibrahim. Hapa eneo hili ukiweza utaingia ndani kabisa, lakini sikushauri hapa. Kwanza utagombana na askari bure, hamna mtu anaingia hapa. Wewe zungurukia tu humu, omba dua zako mzunguruko wote huu, kuanzia humu. Ni eneo ambalo Mtume kasema lina jambo, lina jambo. Ndugu zangu watukufu, maeneo haya unaoambiwa matukufu, usitaraji kumuona malaika kachomoza hapo kasimama kapepea mkono. Ni eneo tutaona kama hivi, kwa mazulia kama ya kule tu. Ni kama ya kule, lakini ni mahala patukufu mno. Vinginevyo unaweza kusema Kaaba si jengo tu, mimi nafikiri labda kitu gani? Maanake usije na fikra kwamba hapa utakuta malaika wamesimama juu hivi wanaangalia watu wanavyotufu. Hiyo hutaona hata siku moja. Ni jengo tu na ni jengo la kawaida tu, lakini lilinyanyuliwa na Nabii Ibrahim. Ndio utukufu wetu sisi Waislamu. Hatuliabudu hata kidogo jengo hili. Tunamwabudu nani? Allah subhanahu. Hatuliabudu hili, tunamwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuendi kuabudu kule hili, tunarudia tena, tunaenda kumwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume na Sayyidina Umar alipofika hapa kwenye Hajar al-Aswad akaenda akabusu, akasema lau nisingemuona mtume anakubusu mimi nisingekubusu wewe. Sayyidina Umar akuwa mbishi mbishi, mbea lau nisingemuona mtume anakubusu nisingekubusu. Maana yake ni kwamba tafsiri yake nzuri ni hivi: lau sikumuona mtume anabusu Hajar al-Aswadi, angeliona jiwe la kawaida tu, ndivyo sivyo? Kusingekuwa na haja ya kuona kwamba jambo tukufu, ila mtukufu wa daraja alifanya hivyo. Tumetoka Multazim, ni eneo muhimu la dua zako zile kubwa kubwa na muhimu kote hapo, ukiomba dua inajibiwa. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu duniani hakuna mahala patukufu kuliko hapa, ndio nambari moja patukufu.
Hapa eneo la kati ya Alkaaba na mlango, omba dua zako, mwambie Mungu haja zako. Twende sasa hapa pia utamuomba sana Mwenyezi Mungu kipande chote hiki. Hii hapa hii kona hii wanaita Iraq, rukun al-Iraq, sababu imeelekeana na Iraq hapa. Yani moja kwa moja kama unatoka hapo ukaelekea moja kwa moja utafika wapi? Ikaitwa rukun al-Iraqi. Hii haina jambo kwa mujibu wa mafundisho. Usiende si ukabusu hapa ukafanyaje ukafanyaje, hapa hamna, hakuna point hapa. Umeeleweka? Hii hapa hii ni Sham. Kama unakwenda moja kwa moja wafika wapi? Sham, maeneo ya Syria. Hapa hakuna jambo hapa, lakini vile unavyozunguruka unamuomba Mungu mambo yako tu. Hii hapa ni rukuni liamani. Hapa kuna jambo, kuna point hapa. Rukuni liamani tutaikariri mara kwa mara kwa sababu kuna point. Hii na Hajar al-Aswad zimeelekeana hapa na hapa. Hii Yemen, hii Hajar al-Aswad, hii Iraq, hii Sham. Iraq na Sham hakuna jambo, lakini hapa nguzo ya Yemen, hapa kuna jambo, kwa sababu alionekana Mtume Muhammad akifika hapa hapiti, lazima anakwenda anapabusu, anapashika, anaomba dua kweli kweli hapa, na yeye ni mtukufu. Hivi kuna namna mkuta mtume utukufu hapa eh? Yupo? Hakuna duniani wala hatatokea. Lakini hapa ni point hapa. Alkaaba huzunguruki tu kama anazunguruka mbuyu eh? Ujue pointi zake muhimu, umefahamu? Hapa rukuni liamani, maswahaba wakataka wasome kwa Mtume Muhammad, mbona Rasulullah, eneo hili ukifika rukuni liamani watulia mno na wahakikisha kwamba wapashika wabusu ni nini? Asa bana, mimi sijawahi kupita eneo hili la rukuni liamani ila nilimuona Jibrili kasimama anaombea dua wanaozunguruka Alkaaba. Dogo hilo kuombea dua na Jibril. Kwa hiyo hapa ni eneo ambalo malaika wanakuwepo wengi na wanaombea dua, si wanaozunguruka, wanaokwenda kugusa. Ndio maana unakuta hapa kuna kiminyano. Moja eneo lenye kiminyano katika Alkaaba ni hili la Hajar al-Aswad, na hapa kuna kiminyano kikubwa sana, kila mtu anataka ashike. Tafadhali sana, tafadhali, ni waombe ninaoongoza niwaambie, usije ukashika hapa alafu ukamwambia mtu piga piga picha eh? Usifanye hivyo. Shughulika na ibada wewe. Hizi picha utapiga tu ya nini mpaka upige hapa? Kuna mtu hashughuliki na tawafu hata kidogo, kazi yake ni selfie. Sasa wewe unaenda Maka kupiga picha tu na Alkaaba? Msifanye hivyo, msifanye hivyo. Zungurukeni Alkaaba, ni ibada ile, lazima kuwe na utulivu wake. Sharti za kuzunguruka hii Alkaaba tawafu, lazima uwe na udhu. Udhu lazima uwe na udhu, ujitahidi 100% kuwa na udhu. Nyudhuru za wanawake zikitokea, mtawaona viongozi wanawake watakupeni utaratibu. Kama je, nikitokewa na hali hiyo mimi mwanamke nafanyaje? Wako viongozi wanawake kule, kina dokta kule wapo, basi watakuelekezeni nini cha kufanya inshallah.